Boniface Kasululu. Katika mkoa huu mimi ni mganga mkuu wa mkoa, lakini kwa leo nipo hapa kama kaimu katibu tawala wa mkoa ambaye yuko nje ya mkoa wetu kikazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa maana ya kufikisha ujumbe au salamu za upendo kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka kwa maana ya Christmas pamoja na mwaka mpya kwa wananchi wote, lakini kipekee kwa watu wote ambao wana uhitaji. Tunao watoto kama tunavyoona, lakini wako wazee na watu wengine. Kwa hiyo niombe tu kusema kwanza kupongeza jitihada zinazofanywa na kituo hiki. Kituo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni miongoni mwa vituo vichache ambavyo vinafanya kazi au vinatoa huduma hii ya kulea watoto au kulea watu ambao wana mahitaji maalum kwa kuzingatia sheria. Na jambo la kwanza tunalolitazama katika eneo la kuzingatia sheria ni kituo kusajiliwa. Kwa hiyo hiki ni kituo miongoni mwa vituo ambavyo vina usajili kwa ajili ya kufanya hichi wanachokifanya. Lakini pia tu niseme huduma hizi kwa sasa zinasimamiwa na serikali chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye au tuseme makundi maalum ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima daktari. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya serikali kuhakikisha kwamba tukio hili linafanikiwa na tuko tayari kupokea maelekezo yoyote kwa maana ya usimamizi wa hichi kituo, kwa sababu ni jukumu letu kwa ngazi ya mkoa. Huduma zinazohusiana na watu wenye mahitaji maalum zinatekelezwa kupitia vitengo vya maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii ambao yako vyote viko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, na wataalamu husika pia tuko nao na wamekuwa pia wakikitembelea kituo hiki.
Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye yuko safari kikazi. Wananchi kwa maana mkoa mzima wa Songwe, tunapoelekea sikukuu za mwisho wa mwaka 2022, tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutujalia afya njema na kumjalia afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tunapoelekea kuadhimisha sikukuu za mwaka huu za mwaka 2023, lakini pia sikukuu za Christmas, nimekuja hapa Mbozi Mission kwenye kituo hiki cha kulelea watoto yatima wenye uhitaji kutoa salamu za upendo za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya watu wote wa kundi maalum wenye uhitaji katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kama walivyoongea wenzangu walionitangulia, tumekuja kuwasilisha salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii si kwa mkoa wetu pekee wa Songwe, ni kwa nchi nzima. Lakini sisi tuko hapa kwa maana ya mkoa wa Songwe. Wapendwa watoto, Mheshimiwa Rais anawapenda sana na anapenda makundi yote maalum yenye uhitaji na anaungana nanyi kusherehekea sikukuu hizi. Kwa hiyo zawadi hizi zilizoleta ni kwa ajili ya sikukuu ya Christmas, lakini pia kwa ajili ya sikukuu ya mwaka mpya. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa wizara, mikoa, wilaya na wadau wote nchini kwa jitihada zenu katika kuendelea kuyahudumia makundi maalum ya watoto na wazee wenye uhitaji kote nchini. Ni dhahiri jukumu hili sio la serikali pekee, ila ni la jamii kwa ujumla wake na wadau mbalimbali wenye moyo. Kwa hiyo mimi nitoe wito na nitoe ombi pia. Leo sisi tumekuja hapa, lakini naamini wako wengine ambao yawezekana wameshafika, lakini wako wengine ambao watafika. Kwa hiyo mimi niendelee kuhimiza kwa wale ambao hawajafika kwa hapa na sehemu zingine, ni waombe waendelee kutoa zawadi, waendelee kuwafariji watoto hawa, na pia waendelee kuwafariji kwa maana ya kujumuika kwenye sherehe hizi za mwisho wa mwaka, kwa maana ya Christmas, lakini pia na mwaka mpya, kwa sababu tunaamini Kutoa ni moyo, mara nyingine sio utajiri. Kwa hiyo niwaombe sana wale wanaoguswa waendelee kufanya hivyo. Ndugu zangu, nchini Tanzania hivi sasa kuna jumla ya watoto 9,011 wakiwemo wanaume 4,897 na wanawake 4,114 wanaopata huduma za msingi katika makao ya watoto 325 yaliyosajiliwa, yakiwemo mawili ya serikali, ikiwemo kituo hiki cha Mbozi Mission. Kwa hiyo tunapoongea Mbozi Mission, pako pana vituo vingi kwa maana nchi nzima, sio Mbozi Mission peke yake. Kwa hiyo kwa vituo vingi, na kama tulivyosema, tunawashukuru kwa wale walioanzisha, lakini pia tunawashukuru kwa maana ya kanisa, kwa maana ya usimamizi. Aidha, jumla ya wazee wasiojiweza wako 263 wakiwemo wanaume 159 na wanawake 104 wanaohudumiwa kwenye makazi 14 ya serikali na wengine 537 wakiwemo wanaume 278 na wanawake 259 kwenye makazi ya wazee ya watu binafsi. Hivyo niwashukuru sana jamii na asasi za kiraia ambao wameendelea kuwakumbuka watu wenye uhitaji siku zote. Ndugu zangu, nitoe wito na hamasa kwa Watanzania wote waishio katika mkoa wa Songwe na wenye upendo kote nchini kuungana na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kuwakumbuka watoto wenye uhitaji na watu wenye uhitaji kote nchini. Kwa hiyo naamini wengi watajitokeza kwa ajili ya hili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua mchango wa taasisi za dini katika utoaji huduma mbalimbali za kijamii kama ambavyo Kanisa la Moravian Tanzania inafanya katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa kutambua mchango huo, leo hii nimejumuika nanyi katika kituo hiki kutoa mchango wa serikali katika kituo hiki ili kuwasaidia watoto hawa kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa furaha kama watoto wengine wenye wazazi duniani kote. Lakini nirudie kuwashukuru sana na kuwapongeza sana kwa mama mlezi, mama mkuu ambaye ndio wanawalea watoto hawa, lakini pia niwapongeze sana wale mnaosaidiana nao. Watoto hao ukiwaangalia, nafikiri kila mmoja ni shahidi hapa, wana afya njema. Lakini pia ukiwaangalia wana furaha. Na mimi siku zote huwa nasema tuliletwa duniani kwa ajili ya kuwafanya wenzetu wapate furaha.
Kwa heshima ya kipekee, kwa niaba ya uongozi wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mbozi, management yote ya hospitali ya Mbozi Mission na watumishi wa kituo cha kulelea watoto Mbozi Mission, kutoa shukrani za dhati kabisa kwa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkuu kwa kuridhia kuelekeza utoaji wa zawadi za sikukuu za mwisho wa mwaka kwa watu wenye uhitaji wanaopata huduma kwenye vituo mbalimbali kote nchini, vikiwemo vituo jumuishi vya malezi ya watoto waliopatikana katika mazingira magumu. Pia shukrani za pekee ziende kwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima kwa upendo wake mkuu kwa kuridhia kuletwa kwa zawadi hizi katika kituo chetu. Tatu, nipende pia kuwashukuru wasamaria wema mbalimbali kutoka idara mbalimbali za serikali, mashirika ya umma, taasisi binafsi, makanisa na watu binafsi kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu wanaoendelea kutoa misaada ya hali na mali kwa ajili ya kutusaidia katika malezi ya watoto hawa walio katika kituo chetu.